E bwana, mwana HAS_BILLION leo PAUL MAKONDA ameibuka kwenye mchuano wa mechi kati ya Simba pamoja na Yanga, na ameweza pia kuacha ujumbe mzito kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye pia ni sehemu ya mashabiki ambao kiukweli kabisa kama ni ushabiki basi ni shabiki kindakindaki. Ni sehemu mojawapo ya mashabiki wale ambao wanapokuwa wameamua kuzama kwenye timu fulani, basi mapenzi ya ile timu yanakuwa yanavuka viwango. PAUL MAKONDA ameweza pia kutumia akaunti yake hiyo ya Instagram kusisitiza hilo kwa mwana HAS_BILLION ya kwamba pia hata yeye ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanaumia sana. Yaani tunapozungumzia kuumia ni sehemu ya watu ambao inawakereketa sana, lakini pia ni sehemu ya watu ambao kila wakikaa wakafikiria basi anaumia mno. Anatamani angekuwepo, anatamani angekuwa pale, anatamani uwanjani pale ikiwezekana mpira ungekaa mguuni kwake. Ni sehemu ya watu ambao inaonyesha kabisa like he has a true love na mpira. Ni moja kati ya wale ambao tunaweza kusema kwamba wanapenda mpira lakini hawako kwenye ile nafasi ya kuwa pale kwenye ulimwengu wa mpira. PAUL MAKONDA amefunguka of course. Ukipita kwenye akaunti yetu mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambapo tunatumia jina la HBTV, HB_TV ama HB_HASBillion, kuna message ambayo tuliwawekea mapema sana siku ya leo, na ilikuwa ni kipindi ambacho mechi ilikuwa inachezwa. Tulikuandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi ili kuwa rahisi pia kuweza ku catch up na hii message ambayo PAUL MAKONDA pia ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Tulikuandikia hivi: PAUL MAKONDA ameongea, natamani ningekuwepo kushuhudia ushindi.
Direction. So thankful for that, blessing,
Ninatamani ningalikuwepo kushuhudia ushindi.
into heaven.
Mara baada ya PAUL MAKONDA kuweza kuandika hivyo, dakika chache ambazo zimepita amekuja kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kushare na sisi picha ambayo unajua mwana HAS_BILLION pia unaitazama, picha ambayo inamuonyesha Mheshimiwa PAUL MAKONDA akiwa eneo la ughaibuni kidogo. Kwa mazingira ambayo tunayaona haya sio mazingira ya Tanzania, na kama ni mazingira ya Tanzania we are blessed, lakini inaonekana ni mazingira ya ughaibuni. Na mara baada ya PAUL MAKONDA kuweza kushare na sisi picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye mazingira ya ughaibuni, ameweza pia kushare na sisi caption ambayo inamuonyesha kwamba ni sehemu ya watu ambao wana feel guilty kuwa mbali na Tanzania. Ana feel like, oh my God, I wish I could be in Tanzania. I wish I could be to that ground. I wish ningekuwa kwenye uwanja wa Mkapa. Yani ana wish sana angekuwa eneo la tukio. Da. Unfortunately yuko mbali na eneo la tukio. Ameweza kushare na sisi, najua pia hata mwana HAS_BILLION ambao amepata nafasi ya kuweza kukutana na hiki ambacho amekiandika, basi utakuwa ni sehemu ya watu ambao una uwezo wa kusimama na kuweza kuhadithia kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi:
Quiero desnudarte a besos despacito,
natamani ningalikuwepo, natamani ningalikuwepo kuweza kushuhudia ushindi.
paredes de tu laberinto, pasito a pasito.
Ninatamani ningalikuwepo kuweza kushuhudia ushindi. Ninatamani ningalikuwepo kuweza kushuhudia ushindi. Ujumbe fulani hivi eh? Yeah, ujumbe fulani hivi ambao PAUL MAKONDA ameamua kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na ni moja kati ya jumbe ambazo pia na uhakika hata mwana HAS_BILLION umekutana nao na umeuona, lakini pia kwa sababu tulikuwa tumeshakuwekea kwenye akaunti ya Instagram, huenda ulikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wameshapata nafasi ya kuweza kukutana nao kabla hata mimi kuweza kusogeza kwa ajili yako message ambayo ni message nzuri kwa ajili ya mashabiki ambao nao pia wameungana na PAUL MAKONDA kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia of course amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameonyesha uzalendo kwa timu ambayo yeye anaishabikia. And what I know pia kwa upande wa mwana HAS_BILLION, umekuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuishuhudia mechi, yani mtanange namna ambavyo ilikuwa unapigwa. Utakuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza pia kupata nafasi ya kuweza kushuhudia namna gani ambavyo mambo yalikuwa yanapigwa, namna ambavyo mchezo ulikuwa unaendelea. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia najua utakuwa umefanikiwa kuweza kuvitazama. Kipindi cha kwanza kabla kuingia na kuimaliza raundi ya kwanza kabisa, yani kabla kuingia half time, nyingine, basi timu ya Yanga ilikuwa imeshafanikiwa kuweza kupachika goli lao la kwanza, na lilikuwa ni moja kati ya magoli ambayo kwa namna moja ama nyingine yaliweza kuiamsha ari ya timu ya Yanga. Lakini pia sio tu kuiamsha ari ya timu ya Yanga bwana, ilikuwa ni goli la ushindi wa moja kwa moja, kwa sababu tulitegemea kwamba labda timu ya Yanga ingekuja kuongeza mabao mengine kwa baadaye, lakini mambo hayakuwa vile. Lakini pia vile vile tulitegemea kwamba timu ya Simba ingeweza kuja pia kutandika magoli mengine, na unfortunately pia haikuweza kuwa vile. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa soka, wale ambao pia walikuwa pale, ambao walifika pia hata uwanjani, lakini wale ambao pia waliweza kutumia vibanda umiza, all in all ni kwamba wote kama ni mpira wameuona, yani kila ambacho kimechezwa pale wote wamefanikiwa kuweza kukiona. E bwana, timu ya Yanga wao waliweza kutumia pia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na wana HAS_BILLION kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na of course ni mara baada ya ushindi kuweza kupatikana, waliweza kujitokeza na kuweza kuandika kitu ambacho kilikuwa kipo pale kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa timu ya Yanga. Najua pia mwana HAS_BILLION ambaye pia ni shabiki wa timu ya Yanga utakuwa umeweza kuona kile ambacho kiliweza kuandika ama kuandikwa. Waliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Mauya, I mean MAU then Y na A za kumwaga. Tena wakasema Zawadi Mauya anatupatia goli la kwanza. Zawadi Mauya anatupatia goli la kwanza. Ni message ya kwanza kabisa ambayo iliweza kuandikwa na timu ya Yanga mwanzoni, na then baadaye wakasema kwamba ushindi ndio tumeupata. Message ya mwisho wakashangilia, wakaenjoy pia moment kama zile. It was like that way. So kwa upande wa Baba Keagan, namzungumzia moja kati ya waliowahi kuwa viongozi wa Dar es Salaam, namzungumzia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa PAUL MAKONDA. Kwa kipindi hicho ameweza kuandika ujumbe huo ya kwamba angalitamani sana kama angaliweza kuwa sehemu ya watu ambao wangalishuhudia ushindi ambao leo timu yake ingaliweza kupata. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, of course mara baada ya kuweza kukutana hii nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Najua ni sehemu ya wana HAS_BILLION ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na mimi kwenye hili. Nikusisitize, endelea kuwasamia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine hapo baadaye. For this time around tumeungana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia PAUL MAKONDA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.